Haleluya, haleluya, haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, jina la Bwana aliye hai. Haleluya, haleluya. Somo letu ambalo tunakwenda kujifunza nalo siku ya leo ni vita vya kiroho, vita vya kiroho. Somo letu ambalo tunakwenda kufundisha siku ya leo ni vita vya kiroho. Na wewe unaandika, unaifuatilia somo hili, andika mvutano wa mwili na roho, vita vya roho kati ya mwili na roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na somo hili neno lake kuu linapatikana katika waraka kwa Wagalatia sura ya 7, sura ya 5, kuanzia sura ya 5 katika aya ya 17. Sura ya 5 kuanzia na aya ya 17. Wagalatia 5:17. Tujifunze juu ya vita hivi vya kiroho kupitia neno hili wakati huu na majira haya. Mvutano wa mwili na roho katika maisha ya mwanadamu. Uko mvutano mkubwa sana katikati ya maisha ya mwanadamu. Uko mvutano mkubwa sana katikati ya maisha ya kiroho. Viko vita vya roho na mwili ambavyo wakati mwingine si kwa sababu ya kurogwa, wakati mwingine si kwa sababu ya shetani, wakati mwingine si kwa sababu ya majirani, wakati mwingine adui yako anaweza kuwa mwili wako mwenyewe. Na moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kukuingiza katika maeneo magumu kabisa, yani kuingia hata katika moto wa jehanamu, ni kama usipokuwa makini na mwili wako mwenyewe. Nitasoma katika Wagalatia 5:17 ambapo yeye anasema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayo yataka. Aya moja tu. Kwa sababu mwili unatamani ukishindana na roho, na roho ukishindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayo yataka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Na tunaye kuletea kipindi hiki ni channel mbili za YouTube channel, ambapo unaweza kutupata kwa kupitia channel ya YouTube ya Mwamba Family TV. Mwamba, andika pale kwenye YouTube yako Mwamba Family TV, utaweza kupata masomo haya moja kwa moja. Lakini pia unaweza kuandika Safari ya Injili TV, Safari ya Injili TV. Ukiingia pale YouTube pia unaweza kupata masomo haya moja kwa moja kupitia Safari ya Injili TV. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Na tunazungumza leo habari ya mvutano wa mwili na roho katika maisha ya mwanadamu. Hebu tuzungumze habari hii ya mvutano wa mwili na roho. Tunaposoma katika sura hii ya 5 aya ya 17 kitabu hiki cha Wagalatia, tunaona neno la Mungu jinsi ambavyo linasema kwamba kwa sababu mwili nao unatamani ukishindana na roho.
Alafu tena anaendelea kwa kusema kwamba na roho nayo inatamani ikishindana tena na mwili. Kwa anasema kwa kuwa hizi zimepingana. Kumbuka hivi vitu vinakaa ndani ya mtu mmoja. Mwili upo kwa mtu mmoja, roho upo kwa mtu mmoja. Tunapozungumzia mtu, tunapozungumzia vita vya kiroho, tunapozungumzia habari ya roho, tunapozungumzia habari ya mwili, naomba unisikilize sawasawa ukapate kunielewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amefanyika kuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa angalia, mtu anapokuwa ndani ya Kristo anafanyika kuwa kiumbe kipya, na mtu ambaye hajafanyika kuwa ndani ya Kristo, maana yake hajafanyika kuwa kiumbe kipya. Maana yake sasa mvutano huu wa mwili na roho hawezi kuona yule ambaye bado hajampokea Yesu, kwa sababu yule ambaye anaweza kuona mvutano huu ni yule ambaye amempokea mtu mpya ndani yake. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo sasa, kama hujaokoka, kama huna Yesu Kristo ndani yako, hauwezi kuona vita hivi vya kiroho na mwili, kwa sababu ukiamua kula bila kusali kwako huoni shida yoyote. Ukiamua kulala bila kuomba huoni shida yoyote. Ukiamua kwenda shamba siku ya Jumapili pasipokuwa umeenda ibadani huoni shida yoyote, kwa sababu bado hujaokoka, kwa sababu bado yule mtu wa pili ambaye ana hofu ya Mungu, ambaye ana nguvu ya Roho Mtakatifu hayupo ndani yako. Vita inaonekana ya kiroho na mwili kwa yule ambaye tayari ameshampokea Yesu Kristo peke yake. Huyu ndiye ambaye anaweza kuiona vita hii ya kiroho. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anakuwa si yeye peke yake, bali kuna yule mtu mpya aliyeingia ndani yake ambaye amempokea Yesu Kristo, ambaye yeye atamhukumu kufanya mambo ambayo hayapendezi. Atamwambia hapana, hacha hii si nzuri, fanya hii. Yule ambaye sasa atamsuta kwamba unapojisikia kwenda kufanya zinaa, unapojisikia kusema uongo, unapojisikia kutaka kula bila kusali, unapojisikia kutukana, yule mtu wa pili aliyeingia ndani yako, yani sasa nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo sasa ndiyo inakuwa mtu wa pili ndani yako, ambayo sasa itakutia wasiwasi na hofu ya Mungu kwamba sasa unachokifanya hakipendezi hata mbele ya jamii, hakipendezi hata mbele ya Mungu. Hebu acha, fanya hichi, maana watoto wa Mungu hawafanyi haya, wanafanya haya. Huyu ni yule ambaye amempokea Yesu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mvutano huu wa mwili na roho unapatikana kwa yule ambaye amempokea Yesu. Sasa nataka nizungumze na wewe ambaye umeshampokea Yesu sasa. Sikiliza nikwambie, mama yangu ama kijana mwenzangu, umempokea Yesu sawa, hatukatae. Unaye Roho Mtakatifu ndani yako, hatukatae. Namna gani ya kuweza kushinda dhambi? Namna gani ya kuweza kushinda vita hivi ambavyo vinajiinua? Kwa sababu kuna vita ndani yako baina ya yule mtu wa kwanza ambaye alikuwa ni wa mwilini, ambaye alikuwa hata akienda disco mpaka asubuhi kwake haoni shida, baina ya yule mtu wa kwanza ambaye alikuwa hata akisema aanzishe ugomvi apigane na watu tukanane na watu kutwa nzima kwake haoni tatizo. Lakini tangu ulipompokea Yesu Kristo, uliipokea nguvu mpya ndani yako, ambapo anasema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amefanyika kuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, sio wa kale. Maana yake mtu atabaki kuwa yule yule. Kama ulikuwa ni mweusi utabaki kuwa mweusi, kama ulikuwa mfupi utabaki kuwa mfupi, kama ulikuwa mrefu utabaki kuwa mrefu, kama ulikuwa bonge utabaki kuwa bonge. Kwa hiyo mtu wa kale ataendelea kuwa yule yule, bali sasa ya kale ndio yanatakiwa kuachwa, tuone mapya. Tumuone Benardo yule yule ambaye tunamjua, tumuone Godfrey yule yule ambaye tunamjua, lakini matendo yake, mawazo yake, kauli zake, muonekano wake, huo ndio tunahitaji kuona mpya. Hayo ndio tunahitaji kuyaona mapya. Hatuhitaji kukuona eti umejibadilisha rangi, umejibadilisha nywele, umejibadilisha kucha. Haya ni mambo ya mtu yule yule wa kale ambayo hayajarishi. Kwa hiyo sasa anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hakusema kwamba wa kale amepita, tazama amekuwa mpya.
Kwa hiyo kama mama yangu ulikuwa ni mnene, utaendelea kuwa mnene. Kama ulikuwa ni mweusi, utaendelea kuwa mweusi. Lakini hatuhusishwi na rangi yako, hatuhusishwi na unene wako. Tunahusishwa na je, tangu ulipompokea Yesu ni matendo gani yamebadilika kwako? Tangu ulipompokea Yesu ni maneno gani na kauli gani zimebadilika kwako? Tangu ulipompokea Yesu ni mavazi gani yaliyobadilika kwako? Tangu ulipompokea Yesu ni mishevu gani ama ni mawazo gani ama ni mavazi gani yaliyobadilika kwako? Hapa ndipo vita vya kiroho vinapojaribu kuinuka, kwa sababu mwili unatamani ukishindana na roho na roho inatamani ikishindana na mwili. Kwa kuwa hizi zimepingana, hata huwezi kufanya unayo yataka. Wagalatia 5:17. Na vita hivi vya kiroho havijaanza kwako, havijaanza kuinuka kwako. Tunamwona hata Mtume Paulo analalamika. Ukisoma Warumi 7:14, Warumi 7:14, unaona Paulo mtume mwenyewe analalamika juu ya mwili, jinsi ambavyo unamtesa na kumfanya kwamba kuna mambo mengine ya kiroho yanashindwa kuendelea kwa sababu ya changamoto ya mwili. Na inafika mahali anasema katika sura ya 7 aya ya 14, Mtume Paulo anasema hivi, nitakusomea hapa, anasema kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Angalia mstari wa 15, anasema hivi, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Maana sijui nifanyalo. Anayesema hivyo ni mtume wa Mungu. Sasa hebu jiulize wewe mwenyewe itakuwaje? Angalia jinsi ambavyo mwili una changamoto. Mtume wa Mungu mwenyewe anasema hivi, katika aya ya 15, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Yaani yeye anatamani kwenda kanisani kila siku, anachukia kutokwenda kanisani. Yeye anatamani kufanya maombi, anachukia kutokufanya maombi. Anatamani kusoma sana Biblia, anatamani sana kusoma neno la Mungu, anachukia kuto kusoma Biblia. Lakini anasema lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Yaani unatamani mama yangu usome Biblia, lakini husomi Biblia. Unachukia sana kushinda kwenye TV kutwa nzima, unajikuta unashinda kwenye TV kutwa nzima. Unachukia sana kusema uongo, unachukia sana kushinda barazani kumsengenya fulani, maana unajua ni dhambi kwa sababu umeokoka, lakini unajikuta kutwa nzima unashinda kibarazani kwa mtu kumsema fulani. Unatamani sana kutenda yanayompendeza Mungu, kama Paulo anavyosema, maana lile jema nilipendalo silitendi. Unatamani ufunge na kuomba. Wakati mwingine unapanga kabisa kwamba kesho ninafunga na kuomba, lakini anasema lile nilipendalo silipati. Maanake sasa ukiamka kesho, kiu ile ya kufunga na kuomba imeondoka yote, imeondoka yote. Afu lile usilolipenda unalolichukia ndilo unalolitenda. Kwamba ulipanga, mimi kesho ikifika sitaki kugombana fulani, nilishakataa mimi tangu nilipookoka nikasema sitakuja kugombana na mtu, sitakuja kufokeana na mtu, sitakuja kumchukia mtu, sitakuja kufanya uzinzi, sitakuja kusema uongo, sitakuja kuloga tena, lakini unajikuta tayari umeshagombana na mtu, unajikuta tayari umeshafanya uzinzi, unajikuta tayari umeshasema uongo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwili unatamani ukishindana na roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Sasa angalia Paulo mtume anavyosema katika aya 22. Mtume Paulo anaongea kitu cha ajabu pale katika aya 22 sura hiyo ya 7 kitabu cha Warumi, ambapo yeye anasema hivi, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Jesus. Unafurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Yaani kwa utu wa ndani unafurahia nyimbo za Injili, Kwa utu wa ndani unafurahia magrupu ya Injili. Kwa utu wa ndani unafurahia nyimbo za ibada, unafurahia sadaka, unafurahia kumtukuza Mungu, unafurahia kuimba tenzi. Lakini angalia 23. 23 anasema, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu. Angalia, anasema sasa kwamba utu wa ndani unapenda mambo ya Mungu, utu wa ndani unapenda mambo ya kiroho, lakini mwili sasa, yaani unapenda sana saa 8 usiku uamke ufanye maombi, lakini mwili sasa, je, utakuruhusu hiyo saa 8 uamke? Ama itafika saa 8 utaweka alamu ifike saa 8 kuamshe, alafu saa 8 alamu ikilia, mwili unakwambia pumzika, unalala, hufanyi tena maombi. Angalia sasa aya 24. Paulo anasema katika aya 24, ole wangu masikini mimi, ole wangu masikini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Tena sasa pale mwisho akaweka alama ya kuuliza, kwa maana sasa Paulo mwenyewe mtume anauliza kwamba ole wangu masikini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Kaweka alama ya kuuliza pale, akimaanisha kwamba mwili huu ndiye ambaye unaweza kumtengenezea mauti, kwa sababu roho yake inapenda mambo ya Mungu, lakini mwili unamkataza. Sasa kuna haja ya kutafuta namna ya kuushinda mwili wa kwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Ole wangu masikini mimi, ni nani atakayeniokoa na huu mwili? Maana natamani sana nisome Biblia, lakini nikisoma tu Biblia nasikia usingizi. Ole wangu masikini mimi, ni nani atakayeniokoa na huu mwili? Maana natamani sana nifanye maombi, lakini nikifanya tu maombi nasikia kupiga miayo, nasikia usingizi, nasikia uchovu. Huyo ni Paulo mtume anasema katika Warumi kwamba ole wangu masikini mimi, nani atakayeniokoa na huu mwili? Maana naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria iliyo rohoni mwangu. Jesus. Hallelujah. Kitu ambacho Paulo hapa anasema ni kitu cha ajabu sana. Yaani nafika mahali Paulo anaona mwili wake umekuwa kama kikwazo sasa. Mwili wake umekuwa kama vile ni chanzo cha matatizo. Umekuwa ni chanzo cha matatizo. Unatamani sana kutokuwa mchoyo. Unatamani sana usiibe. Lakini mwili unakurudisha katika mambo yale ya zamani. Utu ule wa zamani, utu ule wa kale, unakurudisha Misri. Kama utakumbuka wana Israeli walipotolewa Israeli, kuna mahali ukisoma kitabu cha Kutoka 14, 13 mpaka 16, kuna mahali walifika, Mungu alifanyia mambo makuu kabisa, akatengeneza njia katikati ya bahari ya Shamu wakapita. Lakini ukiendelea tena unaona anasema kuna mahali wanafika wanakutana na njaa, wanasikia kiu cha maji, wanasikia njaa kali, wanamwambia Musa, ni bora ungetuacha Misri, ni bora ungetuacha kwa Farao, maana kulikuwa na masufuria ya nyama kibao, kulikuwa na mapilau tunakula, umetuleta hapa jangwani tunateseka. Unafikiri ni kwa sababu gani hao watu walikuwa waliwaza maneno haya mabaya? Unafikiri ni sababu gani ilifanya wakawa wanawaza haya maneno mabaya? Ni kwa sababu ya mwili, maana njaa hii ilikuwa sio njaa ya kiroho, ilikuwa ni njaa ya mwili. Kwa hiyo wakasema, tulipokuwa kwa Farao tulikuwa tunakula nyama, tulipokuwa kwa Farao tulikuwa tunakula pilau. Musa, umetuleta wapi hapa tunateseka? Ni bora turejeshe Misri. Sikia nikwambie, kuna wakati unaweza kuokoka ukasema upo kwenye wokovu, lakini ukasema bora nilivyokuwa sijaokoka, maana nilikuwa ninaweza nikaenda bar, naweza nikaenda disco, naweza naweza nikafanya ninachojisikia mimi. Lakini katika wokovu naona nafungwa fungwa, mara nakatazwa nisiende disco. Katika wokovu naambiwa sijui usifanye zinaa. Lakini ningekuwa sijaokoka sasa hivi ningekuwa na bibi wangu mahali fulani, ningekuwa na binti yangu mzuri hapa, ningekuwa na bibi wangu mzuri, ningekuwa na kijana wangu mahali fulani.
Lakini sasa uokovu unanibanabana, unanifungafunga. Unaona jinsi ambavyo sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya rohoni, kwa sababu mwili unatamani ukishindana na roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Tunaishia hapo, dakika zetu zimetuishia. Tutaishia hapo katika somo letu la leo, na tutaendelea wakati mwingine ambapo tutakwenda kufundisha namna sasa ya kujitoa katika huo mvutano wa mwili na roho. Sasa hivi nimekueleza habari tu ya mvutano wa mwili na roho, lakini tutakuja katika mwendelezo wake dakika 20 zinazofuata nitaongea habari ya kushinda sasa huo mvutano wa mwili na roho. Mimi niliyekuwa nikikuletea kipindi hiki cha neno la Mungu ni Godfrey Benardo, na hii ni Safari ya Injili East Africa. Usisahau kusubscribe na kuweza pia kufuatilia masomo yetu katika Instagram, lakini katika YouTube channel andika Mwamba Family TV na andika pia Safari ya Injili TV. Subscribe mahali pale, bonyeza alama ya kengele, masomo yatakayokuwa yanaendelea kutuma mahali pale utaendelea kuyapata kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikutakie wakati mwema. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Ninaendelea kukuombea katika jina la Yesu. Haleluya.